Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na habari za wakati huu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Karibu asubuhi hii katika kipindi cha Ukweli si Uvumi. Naamini kwamba hivi sasa uko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipindi hiki kwa makini na kufahamu mengi ambayo tutayazungumza kupitia kipindi hiki. Mimi naitwa Khamis Mohamed nikishirikiana na mkalimani wa lugha ya alama ni Hamid Omar. Tukusihi tu basi tuendelee kuwa pamoja nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Mtazamaji wetu wa ZBC, na leo basi kwenye kipindi chetu tutazungumzia majanga ya moto na hatua zinazochukuliwa. Ni eneo ambalo bila shaka linatugusa sote katika harakati zetu za maisha na katika maeneo tofauti ambayo tunaishi. Mara nyingi basi kunajitokeza changamoto za hapa na pale, hasa katika majanga haya ya moto, na wakati mwingine changamoto nyingi pia zinakuwa zinashindwa kutatuka kutokana basi na aina labda ya maeneo tunayoishi na mambo mengine kama hayo. Sasa leo kuzungumzia mada hii tumewakaribisha hapa studioni, tupo na ndugu Haji Juma Chapa. Huyu ni afisa mawasiliano kutoka ZECO. Bila shaka basi karibu sana ndugu Chapa.
Asante sana.
Lakini tupo naye ndugu Ibrahim Ali Hassan, yeye huyu ni msaidizi mrakibu kutoka Zimamoto ama kikosi kile cha Zimamoto na Uokozi. Karibu sana.
Asante sana.
Basi mtazamaji, naamini uwepo wao tutazungumza mengi katika haya ambayo yanahusika, lakini kama kawaida yetu tutakuwa na mmoja kati ya wahusika ambao watakuwepo nje ya studio, tutazungumza naye pia kwa namna moja ama nyingine katika kuchangia mada hii. Lakini kumbuka pia unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maandishi kwenye nambari zetu za 0777 77 88 97. Unaweza kututumia hapo ujumbe wako kwa mada yetu ambayo tunajadili pamoja kwa sasa. Na kama ambavyo mada yetu inaelezea majanga ya moto na hatua zinazochukuliwa. Labda tuanze na msaidizi labda hapa mrakibu kwa sasa, labda tuangalie namna halisi ilivyo majanga haya na mambo mengine kama haya. Labda kwa sasa hivi hali ikoje katika hatua ambazo zinachukuliwa na namna ambavyo kama nyinyi zimamoto mnavyochukua uharaka kwa kufika katika matukio. Karibu.
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Kama walivyoelezwa, naitwa mrakibu msaidizi wa zimamoto. Nafikiri katika kipindi kifupi hichi cha takwimu za majanga ya moto kwa upande wa Unguja kumekuwa na kiwango kidogo cha matukio kutokana na kikosi namna jinsi kilivyojipanga, ukilinganisha na takwimu za kutoka mwezi wa Januari mpaka kufikia mwezi wa sita. Sasa sisi tutazungumzia kipindi kifupi kutoka mwezi wa sita mpaka leo kufikia mwezi wa saba, kwa sababu tukizungumza kwamba kutoka Januari mpaka kufikia mwezi wa sita takriban ajali zisizopungua 300
300.
za mioto mbalimbali zimeweza kutokea, ikiwemo mioto ya nyumba, hoteli, nguzo za umeme, magari na nini. Lakini tukija kwa hii short term kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa tisa utakuta ni ajali 50. Kwa hiyo utaona kwamba kutoka mwezi wa sita kikosi kiliweza kushtuka na kusema nini tatizo. Kwa hiyo tulijipanga vizuri kwa kipindi hichi hapa, baada ya kuona matokeo ya ajali yamekuwa mengi, na kwa hususan kwenye upande wa kutoa elimu, kwa sababu tulibaini kwamba bado wananchi elimu ya zimamoto kwao bado iko chini. Kwa hivyo tulijikita katika kipindi hichi kifupi, na faida yake kwa kweli tumeiona kwamba kutoka mwezi wa sita mpaka kufikia leo mwezi wa tisa ni ajali 50 ambazo tumekabiliana nazo, ukiona hizo kwamba kwa takwimu 23 zikiwa za mioto ya nyumba. Kwa hivyo utaona sasa hapo kwamba tumeshuka kiasi fulani kwa kuweza kutoa elimu kwa wananchi kwa kupitia masheha, mawizara, maidara na sehemu nyingine ambazo jamii inaishi.
Asante sana, nikushukuru msaidizi mrakibu wa zimamoto ndugu Ibrahim Ali Hassan. Labda kwa upande wako na Haji Juma Chapa, afisa mawasiliano kutoka ZECO, na nyinyi wakati mwingine mnafanya mnakuwa na ukaribu sana na wenzetu hawa wa zimamoto katika kuhakikisha labda inapotokea majanga kama haya ama inapotokea moto, basi na nyinyi mnakuwa hampo mbali sana ili kusaidia kuepusha athari zaidi. Labda kwa upande wenu na nyinyi hali ikoje kwa sasa na mmewezaje kufanikiwa kuhakikisha kwamba tunadhibiti ama tunapunguza majanga haya?
Asante sana. Ni kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba haya majanga ya moto siku hizi kidogo yamepungua, na nami niungane na hayo ambayo imeyazungumza. Lakini kwa upande wetu shirika la umeme, kwa sababu tunaelewa kwamba shirika la umeme sisi tunahusika zaidi na masuala ya umeme tu. Kwa hiyo yapo majanga ambayo yanasababishwa na umeme. Kwa hiyo lakini mbali na hayo ya umeme, mara nyingi yanapotokea matukio kama haya ya moto, kwa sababu ni matukio ambayo yanatokea ndani ya jamii na ni jamii ambayo kila sehemu au nasema kusema kwamba asilimia kubwa huduma ya umeme imefika, basi tunahitajika kuwa karibu sana na wenzetu wa zimamoto, kwa sababu unakuta wakati mwingine matukio haya ya umeme, matukio haya ya moto yanaweza yakasababishwa na umeme, na umeme wenyewe inawezekana kuna namna tofauti, kwa sababu wakati mwingine kuna sababu zile ambazo zinasababishwa na umeme kupitia miundombinu ya shirika la umeme, lakini kuna wakati mwingine matukio haya yanasababishwa mbali na miundombinu ya shirika la umeme, isipokuwa ni sababu za wananchi wao wenyewe, kwa sababu katika sheria ya shirika la umeme nasema kwamba miundombinu ya umeme inaanzia kule ambako lilipotoka Tanzania bara na hadi kufikia katika mita ya mtumiaji. Sasa ukiangalia matukio ambayo yanayotokezea ama athari hizi zinazotokezea kupitia miundombinu ya umeme ni machache mno, lakini yapo matukio mengi ambayo yanayotokezea haya ambayo yanayohusisha nyumba. Kwa hiyo haya ndiyo mengi ambayo yanayotokezea, na kama mrakibu alivyotangulia kusema hapa kwamba kuna wanakuwa na rekodi sana matukio ya unguaji wa nyumba. Sasa mara nyingi unguaji wa nyumba unakuta kwamba ni matukio ambayo yanatokezea kutokana na sababu za wananchi wenyewe au za watumiaji wenyewe, kwa sababu unakuta kwamba kuna mambo yanayopelekea kwamba labda haya matukio yaweze kutokezea. Unakuta wakati mwingine mara nyingi, na unajua katika jamii unakuta kwamba matatizo yanapotokezea haya ya unguaji katika nyumba, wao moja kwa moja anasema kwamba ni umeme, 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 bila kuangalia kwamba chanzo labda ni nini. Sasa unakuta wakati mwingine akitokea haya matukio mpaka wataalamu waende wa umeme na wenzetu hawa wa fire wapo pamoja, jeshi la polisi, kisha tunaanza kutafuta kile chanzo kilichopelekea. Na ndio maana unakuta wakati mwingine ripoti inayotoka inakuwa ni ripoti ambayo mamlaka hizi za kiusalama zote tayari zishachunguza na zinatoa taarifa. Na sababu hasa wakati mwingine inapelekea haya majanga katika nyumba, unakuta kuna kitu kwanza, miundombinu ya ndani ya nyumba ambayo hii inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuchangia haya matukio. Unakuta wakati mwingine watu wanatumia fitting za nyumba, vifaa ambavyo unakuta kwamba havina ubora ndani yake. Sasa kifaa ambacho hakina ubora ndani yake mara nyingi ndio huleta haya majanga. Mfano katika uwekaji wa fitting, mfano hizi socket za chini hizi, unakuta kwamba ule waya una kiwango chake cha kuweza kuweka kwenye zile socket. Lakini unakuta mtu anaenda dukani akiambiwa gharama za ule waya kwenye socket na anaona bei ghali. Kwa nini asiweke tu waya ule ule wa taa ambao labda bei yake uko chini, aweke kumbe kwenye socket? Atakwambia mimi nachajia hapa, mimi nafanya nini? Lakini kuna siku socket ile ile anaweza kuja kuweka kifaa kikubwa pale, hatima yake ndio ikaleta hiyo athari. Kwa hiyo kuna sababu moja hiyo kwamba tunatumia miundombinu au vifaa ambavyo vinakuwa havina kiwango kutokana na matumizi ya kile kitu. Kwa hiyo hapa ni sababu moja, lakini sababu nyingine katika hii nije ndani ya nyumba, unakuta kwamba kuna wakati mwingine kuna Wakati mwingine kuna matumizi, ndio ile tunasema kwamba unatumia umeme bila kuna tahadhari. Mfano tunatumia umeme, labda tunawasha vifaa ambavyo wakati mwingine ushamaliza kutumia, lakini bado vifaa vinafanya kazi. Mfano umepiga pasi asubuhi mwenyewe, umemaliza kupiga pasi, ile pasi umeiacha pale, kisha wewe mwenyewe ukatoka zako na safari zako. Kwa hiyo wakati mwingine pasi ile kisha kuhiti sana, ndio unakuta kwamba tukio la kuripuka linatokezea. Kwa hiyo ingawaje katika nyumba wakati mwingine kuna mambo mengine tofauti tofauti ambayo yanayopelekea, kwa sababu hayo mambo tofauti tofauti, mfano hata kibatari tukiwa umekiweka kikishika vitu moto na umeme ukiwa umo, vikikutana, kwa unakuta kwamba ni athari zinakuwa kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine si matukio ambayo yanasababishwa na umeme, lakini unakuta kwamba kutokana kwamba umeme imekutana na nguvu fulani, kwa hiyo unakuta kwamba yanachukuana pamoja na hatima yake kuleta athari katika swala zima la umeme.
Athari. Sawa, nikushukuru sana ndugu Chapa kwa maelezo hayo, kwa namna ambavyo bila shaka wakati mwingine matatizo haya majanga hutokezea kama kwa namna ambavyo umeelezea. Labda msaidizi mrakibu hapa tumeshuhudia moto inatokea wakati mwingine majanga kama haya, watu wanazama katika visima, tunashuhudia vitu vingine kama hivi. Labda tunafikiri hatua kubwa sana ambazo zinachukuliwa na nyinyi katika kudhibiti majanga kama haya, nini athari kubwa sana ambayo inawakumba, labda pengine changamoto kubwa ambayo mnaiona huwa wakati mwingine inajitokeza mnapokwenda katika kwenda kuwasaidia wananchi pindi unapotokea majanga kama haya?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala lako zuri. Changamoto kubwa kwanza tunaipata kwamba kwa upande wa ajali za mioto, kwanza wananchi kutaka kuchelewa kutoa taarifa kwa kikosi husika, hii ni changamoto kubwa, na tunajitahidi sana kutoa elimu, vipeperushi na kwa kutumia shirika lenu za ZBC na redio mbalimbali katika kuhabarisha wananchi kwamba tunapotokezea, pindi tunapotokezea moto, nini cha kufanya, kwamba la mwanzo kabisa kwamba anahakikisha kwamba kuna namba ya emergency hii 114, yani 114, anapiga haraka ili kikosi cha zimamoto kiweze kufika katika lile tukio kwa wakati. La pili, tuna changamoto kubwa zaidi elimu, kwamba bado haijafika kwa wananchi, kwa walengwa, elimu ya kutosha. Kwa sababu gani? Kuna sheria yetu hii namba 7 ya mwaka 1999 ambayo kuna kipengele hichi kinachosema kwamba kila kwenye mkusanyiko wa watu kunatakiwa vifungwe vifaa vya huduma ya kwanza vya kuzimia moto. Sasa utakuta sehemu zetu nyingi, ukiachia taasisi hizi ambazo labda za serikali, naona kwa wawekezaji ya binafsi hawa ambao wanajua thamani ya mali zao kwamba wanaweka hivi vifaa vya huduma ya kwanza, lakini sehemu nyingi utakuta kwamba mfano kwenye vioksi hivi na sehemu nyingine hajali ile mali yake au kile ambacho kaikeza kwamba anatakiwa aweke vifaa vya huduma ya kwanza pindi kinapotokeza lile tatizo, kwamba aanze kujisaidia yeye mwenyewe. Utakuta kwamba mfano kama hapo ukiingia tu mlangoni pale unakuta chupa ya portable fire extinguisher. Ile si kwamba labda imewekwa tu pale ni pambo. Ile imewekwa kwa ajili ya usalama wake mwenyewe yule mwenye mali na mali yake, kwamba linapotokezea anaanza kuchukua ile chupa, anaanza kujisaidia mwenyewe. Na vile unavyoiona ile chupa ya kuzimia moto ina uwezo wa kuokoa mamilioni ya mali, kwa maana kwamba moto siku zote hauwezi ukaanza tu ukawa mkubwa ukalipuka kama vile bomu. Moto siku zote unakuwa unaanza taratibu, iwe kwenye switch ya umeme, iwe kibatari, iwe kandili, iwe sehemu nyingine yote ya jiko au na sehemu nyingine. Moto unakuwa unaanza taratibu, na unapoanza taratibu, unaposhindwa kuudhibiti pale unapoanza, ndio ndipo unaweza kuleta majanga au maafa makubwa zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa kuwataka wananchi wasiangalie tu kwenye mali zao za pengine duka au godown au kama na hospitali au na kitu kingine. Hata majumbani mwetu tunatakiwa kuwa na vifaa vya huduma ya kwanza vya kuzimia moto ili kuepusha athari kubwa zaidi Pindipo unaweza kutokea moto.
Wakati mwingine msaidizi mrakibu, kunajitokeza pengine utasikia taarifa tu labda zinakuja kwamba labda moto umeshindwa kujulikana chanzo chake, na watu wengi sana husingizia katika eneo hilo, kama ulivyosema kwamba moto una chanzo chake. Sasa watu wengi husema kwamba moto usiokuwa na chanzo chake wakati mwingine hujitokeza na kuleta athari kama hizi. Hatuhisi labda kutokuwepo kwa kuwa na elimu kwa wananchi, ama kwa mfano kama maofisini, watu wanakaa maofisini, kuna vifaa vya kuzimia moto vile vinawekwa. Je, tuseme wale watu wote wana taaluma na kile kifaa, ama hii inakuwaje? Na nyinyi kama zimamoto mnachukua hatua gani katika hili?
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji kwamba kwa mataasisi haya ambayo yana vifaa vya huduma ya kwanza vya kuzimia moto, takriban 75% basi wafanyakazi wake wana taaluma hiyo ya kutumia vifaa vya huduma ya kwanza vya kuzimia moto. Changamoto inakuja wapi? Kwamba sasa yeye anapotoka pale anajihesabu kama yeye, anasahau kwamba huku nyuma ana family nyumbani na ana vitu vingine vyenye thamani ya zaidi ya milioni 50. Lakini kwa vile yeye hajawahi kuwa na milioni 50 pengine kwa keshi mkononi, anakuwa hajui thamani ya vile vitu ambavyo yeye nyumbani kwake anakuwa navyo. Kwa nini sasa? Pengine kakopa benki milioni 20 au milioni 15, kanunua gari, kanunua sofa set, kanunua television, kapiga fence nyumba yake. Kwa hiyo anajikuta pengine ndani ya miaka 10 kachukua benki zaidi ya milioni 50 na yote ile kaiwekeza kwenye nyumba yake. Umeona? Sasa yeye anachukulia mimi kazini kwangu tu au ofisini kwangu kwamba likitokeza tatizo kifaa cha huduma ya kwanza za kuzimia moto kipo, bila kutarajia kwamba akirudi nyumbani, mfano kama watoto wa skuli, mashule sisi wanapokuja wanafunzi pale kwetu au tunapokwenda sisi, basi baada ya wiki moja mbele utaona wazazi wawili watatu wanakurupuka wanakuja pale kuhitaji huduma ya vifaa vya huduma ya kwanza vya kuzimia moto. Kwa sababu gani? Kuna watoto ambao wanaoelewa kwamba akiondoka pale anaenda kumshawishi mzee wake, bwana, leo baba tumetembelewa na watu wa zimamoto au tulitembelea kikosi cha zimamoto na tumepata ABC. Kwa hiyo baba, bwana, mimi naona tununue kifaa cha huduma ya kwanza cha kuzimia moto ili kutokezea moto hapa nyumbani tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Sasa changamoto ya pili inakuja kwamba akishakumaliza pengine sisi wazimamoto pengine kumsomesha au kumwelimisha, inakuja kwani moto bwana utatokezea mimi kwangu?
Kuna kujisahau.
Umeona? Mimi sasa hivi na miaka 40 50 mimi kwa sijakuwa. Lakini anasahau kwamba hii ni ajali, na ajali kwamba haijapangwa muda kwamba itamfika Ali au Bakari au Hamisi kwa muda fulani. Lakini tunatakiwa tujihadhari kwa kuwa na vifaa vya huduma ya kwanza vya kuzimia moto eneo lolote, eneo popote, kwa sababu moto na mwanadamu ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Anapoishi mwanadamu sehemu yoyote, basi kuna 99% ya kuweza kutokezea moto sehemu ile, kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila ya moto. Mwanadamu hawezi kuishi bila ya moto.
Sawa, asante sana. Labda Bwana Chapa, tuje kwako tena kwa upande wenu. Nyinyi watu wa ZECO, wakati mwingine kunakuwa kunakuja moto unatokezea sawa, lakini pengine nyumba zimekuwa karibu sana, nyumba moja ya pili na ya tatu, na inapotokezea ajali kama hizi za moto, wakati mwingine huwa zinaathiri zile nyumba za karibu pengine pale.
Ndio. Ndio.
Ni hatua gani ambazo labda nyinyi sasa kama ZECO huwa mnasaidia usitokee majanga makubwa kama haya, na wakati mwingine akaleta maafa, sababu tumeshuhudia wakati mwingine ajali zinakuwa ni kubwa na hasara inakuwa ni kubwa, wakati mwingine mnabebeshwa nyinyi ZECO kwamba hii moja kwa moja inakwenda kwenu nyinyi, ndio mmesababisha hii hasara.
Ndio sasa. Ndio. Unajua wakati mwingine katika kushauri ama kutoa taaluma juu ya ujenzi wa miundombinu yetu, kwa sababu mara nyingi chanzo kama tulivyosema ni miundombinu yetu, na mara nyingi ni miundombinu ya ndani zaidi.
Aha.
Kwa hiyo mfano tunashauri sisi kwamba watu wanapojenga nyumba zao hizi wajaribu kuweka kifaa ambacho kinachodhibiti umeme. Mfano kuna kifaa kinaitwa circuit breaker, kwa maana kwamba hii mara nyingi inapotokea emergency ya ndani ya kiumeme, Basi wenyewe ile inaweza kuzima ule umeme mle ndani. Kwa hiyo ukizimika ule umeme mle ndani, kwa hiyo athari zake hapo itakuwa ni ndogo kulikoni kwamba moto umeanza lakini ule umeme ukawa unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo athari hapo zinakuwa ni kubwa zaidi. Na ndio maana hata katika sheria ZECO, ile sheria ya mwaka 2006 inazungumza ya kwamba kila jengo linatakiwa liwe na mita yake. Na kwa sababu katika kudhibiti matukio kama haya, kama endapo kwamba nyumba fulani itakuwa ina mita lakini pamezunguka, yani nyumba za karibu pale zimepelekewa ule huduma ya umeme, itakuwa ni ngumu wakati ambapo emergency imeanza kwenye nyumba ambayo haikuwa na mita. Kwa hiyo athari inaweza kuwa kubwa zaidi. Na ndio maana tukasema kwamba kila katika hiyo sheria kila nyumba au kila jengo linatakiwa liwe na mita yake, kwa sababu kukiwa na mita yake, kwa maana kwamba kila jengo litakuwa na mfumo wake wa wiring ya ndani ya nyumba. Na ndo hapo itakuwa ni rahisi kwamba pale emergency inapotokezea basi ni jengo lile tu ambalo linaweza kuathirika. Lakini kubwa zaidi ambalo hili linapelekea kama ulivyozungumza kwamba wakati mwingine athari zinakuwa kubwa kutokana na kwamba unajua moto unapoweza kutokezea, kwanza kile kitendo cha kwamba kuto kutoa taarifa za uharaka kunapelekea hiyo athari iwe kubwa. Kwa sababu kama hutotoa taarifa za kiharaka, hata wenzetu watu wa zimamoto watachelewa kufika. Kwa hiyo kama akichelewa kufika, ina maana moto hata kama ulikuwa ulianzia kwenye chumba kimoja tu, utakuta kwamba tayari utakuwa ushaathiri sehemu kubwa. Na unajua mara nyingi sisi binadamu unakuta wenyewe watu wa zimamoto wana utaratibu wao wa kuzima ule moto. Na kuta sisi binadamu moto ukishaanza kutokezea tu, cha kwanza tunachokimbilia ni maji. Lakini wakati mwingine wanakuambia hiyo maji ndio unakuwa unazidisha nguvu ya huo moto wenyewe.
Moto.
Kwa hiyo hizo ni sababu. Lakini kuna jambo jingine, wakati mwingine ujenzi wa miundombinu yetu, kwa sababu hata na wao watu wa zimamoto wakati mwingine inakuwa ni kikwazo kufika baadhi ya maeneo. Unakuta miundombinu yetu, kwa sababu sisi jambo la kwanza ambalo likitokea emergency kama hizi, tuna namba yetu ya huduma kwa wateja ambayo tunataka kwamba wananchi waweze kutoa taarifa. Lakini wakati mwingine zile taarifa hata zikipita zimamoto huku, na wao wanakuwa wanatutumia zile taarifa kwamba haraka haraka hapo kwa hapo kwamba sehemu fulani kuna tukio la umeme.
Haraka haraka.
Tena ni taarifa inawekwa kwa nini? Kwa msisitizo kwamba ni taarifa inatoka zimamoto, kwa sababu tunajua kwamba hii ni taasisi ya serikali, haiwezi kusema kitu ambacho sio cha kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo pale pale wakitoa tu taarifa, basi na sisi ile line moja kwa moja tunaizima kwanza kwa muda ule. Ikisha hapo tunafanya mawasiliano na wenzetu hawa kwa ajili ya kwenda kwenye tukio. Lakini kwamba taarifa zikichelewa kufika sasa ndio unakuta kwamba hayo majanga wakati mwingine yanakuwa makubwa. Kwa hiyo ili kudhibiti hayo, cha msingi ni taarifa ziweze kufika mapema, na vile vile tuweke miundombinu kwamba kila nyumba iwe na miundombinu ya kuweza kulinda athari ya umeme ikitokezea, basi umeme wenyewe uweze kujioff. Kama mfano sisi miundombinu yetu ya umeme ilivyo kwenye laini kubwa hizi za umeme, mfano kama itatokea emergency kwenye laini kubwa ya umeme, ule umeme wenyewe kutoka kituo kikuu cha Mtoni unazima moja kwa moja automatic.
Automatic wenyewe.
Sasa vifaa kama hivyo na kwenye nyumba ni muhimu, ndio hizo ambazo tunazoita circuit breaker, ni muhimu kuwekwa ili kwamba inapotokezea emergency ya umeme, kwa hiyo umeme wenyewe uweze kujizima na kuto kuleta athari zikawa kubwa, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna athari kubwa au hizi hitilafu za majanga ya kiumeme ya ndani ya nyumba mara nyingi yanakuwa yanatokea ndani ya nyumba, lakini hata wakati mwingine kwenye miundombinu, ingawaje ni machache siku hizi kwa sababu ya elimu ambayo tunakuwa tunaitoa maeneo mengi, kwa sababu vijijini tunaenda tunatoa elimu, lakini vile vile skuli tunapita tunatoa elimu, ingawaje kwamba imekuwa sio makubwa sana, lakini moja moja wakati mwingine inakuwa inatokezea, unakuta laini imeanguka, inawezekana kwamba kuna mtoto haelewi nini kinaendelea, anaweza kakamata, hatima yake ikamletea athari. Lakini mara nyingi laini zetu kubwa inapotokea emergency kama hiyo, automatic wenyewe inakuwa unazima ule umeme, na baadaye tena, kwa sababu lile tukio linapotokezea likiathiri umeme, umeme unazima, lakini likisha kuondoka umeme pale pale unarudi, kwa sababu ni vitu ambavyo viko automatic. Kitu fulani kikiingia tu kwamba hichi sio cha kawaida, unazima, lakini kikiondoka Unarudi. Kwa hiyo hapo sasa mpaka sasa mafundi wapite kwenye ile line waangalie.
Mm.
Sasa wakati mwingine mafundi wanaenda kuangalia line, wanakuta line kumbe imeanguka. Mfano kuna baadhi ya wakati kunakuwa na majanga mfano ya upepo, mvua, unakuta kwamba nguzo zinaanguka.
Mm. Mm.
Ina maana nguzo ikianguka pale ambapo waya wa umeme utakapogusana na kitu basi utazima.
Mm.
Lakini kama itakuwa haukugusana na kitu, line imepita ipo salama, hata kama ipo chini, basi line hiyo itakuwa inapitisha umeme.
Mm.
Kwa hiyo ili kudhibiti matukio kama hayo, ndo tunajaribu sana kuweza kutoa elimu hizi kupitia vipindi mbalimbali, kwa sababu tuna vipindi ambavyo tunavyovionyesha kupitia ZBC TV kila siku za Jumatatu usiku saa 3:15.
Mhm.
Kwa hiyo vile tunajaribu kutoa taaluma mbalimbali, kwa sababu tunajua kwamba sio wananchi wote ambao tunawapata wakati wa kwenda kutoa elimu kwenye vijijini au tukienda kutoa elimu skuli. Kwa hiyo tunakuwa tunajaribu kutumia na hata hivi vyombo vya habari kuweza kuzifikisha hizi taaluma ili kwamba tuchukue hadhari mapema kabla ya majanga haya kuwa makubwa.
Mm. Sawa, nikushukuru sana ndugu Haji Juma Chapa kutoka ZECO. Mtazamaji, basi kwa namna ambavyo umeelezea. Kama kawaida, mtazamaji, una nafasi ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenye nambari zetu za 0777 77 80 na 897. Na naona hapa tayari kuna ujumbe mfupi umeingia kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa. Hapa anasema anaitwa Hassan Yusuf akiwa Jimbo Mafia. Inasema anawapongeza Zimamoto na ZECO kwa juhudi yao pale wanapojitokeza maafa ya moto, na waendeleze basi zaidi juhudi zao za kufika mapema penye maafa. Wakati mwingine inaleta faraja kwa wale ambao wanapatwa na majanga kama haya. Asante, nikushukuru pia kwa mchango wako. Anasema wakati mwingine tunapiga simu muda mwingi, lakini changamoto inakuwa ni kufika kwa wakati katika maeneo ya maafa. Tunaomba mzidishe juhudi katika kufika mapema ili kupunguza basi athari kubwa zaidi. Hajasema anaitwa nani ndugu yetu huyu. Asante, tukushukuru. Asante hapo studio. Anaitwa Muroa huyu akiwa Dikoni kwa Mbweni. Anasema umeme, petroli, maji. Anasema kwa nini vituo vya mafuta vingi vimejengwa kinyume na dunia ya sayansi, na inapotokana labda kwa vituo hivyo kujengwa kiholela holela katika makazi ya watu au mikusanyiko ya watu. Je, hii haiwi sababu ya kuleta athari zaidi katika jamii? Pengine labda kuna swali hili pengine vituo hivi vya mafuta vinavyojengwa labda kuna nasaba gani labda na kusababisha maafa zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nani aliuliza hilo swala? Ndugu Muroyo.
Muroa.
Swali lake zuri. Vituo vya mafuta kwa upande wa Zanzibar, naweza kusema kwamba ile sheria ya wenzetu Tanzania bara kuwepo mita karibu 200 ya kutoka kwenye makazi ya wananchi, kwa kwetu tukiangalia na kisiwa chetu sasa hivi, na ukiangalia hususan mji wetu wa Zanzibar ulivyo, kwamba ni ngumu, kwa sababu utakuta mfano kwamba kuna vituo zaidi ya 5 mpaka 6 kwanza vilikoko mjini. Hivi ni vituo ambavyo tumerithi na ni sehemu ambayo ina wananchi wengi ambao wanahitaji hii huduma.
Huduma.
Kwa mfano kile cha Mlandege, kile cha Malindi, no? Utakuta mfano kama cha Malindi kina changamoto kubwa, no? Kuna police post pale pembeni, kuna benki pale na kuna ofisi za serikali nyingi.
Ofisi za serikali nyingine basi.
Sasa utakuta kituo kama kile sasa hakiwezi kukidhi kwa sasa hivi kwa sheria za sasa hivi, no? Za uwekezaji wa kujenga vituo vya mafuta na pengine na gesi na mambo mengine haviwezi kukidhi, lakini utakuta kile kituo kina miaka mingapi sasa pale, na kikiondoka pale kutokana na wananchi kuhitaji ile huduma, kiwekwe wapi kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo au kisiwa chetu kilivyo. Ukija nyingine ile darajani pale ilivyo, kwamba utakuta kweli kwamba pale magari yanaingia yakitoka, wananchi wako pale na huduma zao nyingine, naona nipeleke kwamba sasa and then kwamba likija likitokezea tatizo pale linaweza likaleta Maafa makubwa zaidi. Lakini sasa ukitizama huko nyuma, Darajani ya leo na ya nyuma palipojengwa vile vituo vilikuwa kwa wakati ule vinaruhusu kujengwa na vilikuwa vinakidhi mahitaji ya vile vitu.
Mahitaji.
Sasa nini cha kufanya? Kwamba kwa hivi vituo ambavyo serikali sasa hivi itatoa fursa au itatoa ruhusa kwa kujengwa, basi alau viweze kukidhi vigezo vya hizi vituo, kwamba baina ya kituo na makazi ya wananchi au huduma za kijamii kama maduka na vitu vingine viwe angalau kwa kwetu basi mita 100. Lakini hivyo tutavijenga wapi? Nje ya mji. Nje ya mji vipi sasa? Katika miundombinu, katika zile sehemu ambazo serikali inahisi sasa inataka kujiwekeza kwa kujenga nyumba za kimaendeleo pengine au miji ya kileo. Unaona? Kwa hiyo serikali sehemu kama zile sasa hivi ijipange, unaona, kwa kushirikiana baina ya taasisi za serikali, taasisi na taasisi, ili kuwa na uwiano wa pamoja tunapotaka kujenga miji ya kileo, kwamba tunajua ZECO hapa anahitajika awepo mtaalamu wao, zimamoto anahitajika awepo mtaalamu wao, kuwe na timu mara yake. Haya, watu wa miundombinu labda ardhi wawepo mtu wao, watu wa manispaa maona wawepo watu wao. Vitu kama hivyo vikifanyika, tunaweza kuwa na miji mizuri kwa siku za mbele hapo kwa ajili ya kuweka miundombinu na sio tu vituo vya mafuta.
Mafuta.
Unaona, miundombinu mambo mingi tu. Unaona sasa hivi kuna watumiaji wa maduka ya gesi hayo, kuna ZECO wenyewe, kuna huduma za maji nyingine zenyewe, kwa sababu sisi tuna focus kwamba utatokezea moto. No, kuna moto, kuna upepo mkali, yakazuka mapaa, yakazuka na nyingine, kuanguka kwa nguzo za umeme kama hivyo wanavyosema, kupita karibu miundombinu ya umeme. Naona hayo yote yanaweza yakasababisha majanga au maafa.
Yeah. Sawa, nikushukuru sana msaidizi mkarakibu wa zimamoto ndugu yangu wa Ibrahim Ali Hassan. Mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, kama nilivyokueleza pale awali, tutakuwa pia na mshiriki mwenzetu akiwa nje ya studioni kwa sasa. Huyu ni ndugu Mshenga Haidar Mshenga, yeye ni meneja mkuu wa ZECO huyu. Bila shaka basi tutazungumza naye akiwa katika eneo la Gulioni hapa Zanzibar bila shaka. Basi moja kwa moja meneja mkuu wa ZECO, kama unanisikia vizuri, ni nafasi yako sasa ya kutueleza kwa upande gani na nyinyi sasa kama ZECO mikakati yenu ambayo mtakuja nayo kuhakikisha kwamba mnasaidia jamii hasa katika kupunguza haya majanga ya moto na majanga mengineyo ambayo hujitokeza na huwa yana athari kubwa sana katika jamii yetu. Karibu sana meneja.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiufupi au kwa ukweli kabisa, majanga ya moto haya yanaweza kusababisha na mambo mengi sana. Katika mtazamo wa umeme, yawezekana ikawa ni utumiaji mbaya wa zile equipment zetu ambazo tunazitumia nyumbani, au inawezekana ikawa fitting ambayo imewekwa nyumbani haiko vizuri, au inawezekana ikawa ni tatizo ambalo limetokana na shirika la umeme. Haya yote yanawezekana. Sasa kiufupi, katika mikakati yetu sisi kama ZECO ni kuhakikisha kwamba tunafata zile standard za kimataifa ambazo zinatakiwa kuwepo katika tasnia ya umeme kutoka nje, kwa sababu sisi tuna mipaka yetu. Sisi kazi yetu ni kumpelekea mteja umeme mpaka kwenye mita, lakini kuna kazi ambayo mteja mwenyewe anaifanya ndani mwake. Hayo yanajumuisha mwanzoni kabisa, wakati anatengeneza nyumba yake, anatia wiring Na kukamilisha wiring yake, ndipo anakuja kuomba. Sasa kuna swali moja hapa ambalo kwa muda mrefu lilikuwa limekiukwa hapa shirika la umeme. Kwa kawaida inavyotakiwa kwamba once mwananchi amekwenda ametengeneza fitting ya umeme ndani ya nyumba yake au katika jengo lolote, sio lazima iwe nyumba tu, inatakiwa kabla hajaungiwa umeme tunaita ile inaitwa energizing stage. Yani kabla hatuja kuingia umeme lazima atoke inspector kutoka shirika la umeme aje angalie installation yako iko sawa, anapima kila kitu, na katika vipimo muhimu zaidi ni earthing. Akipima akikuta iko sawa, ndiyo yeye anatakiwa atoe authorization kusema kwamba sasa amuungie. Sasa hilo swala limekiukwa muda mrefu hapa ZECO, na sasa hivi tunataka tuliundie utaratibu lirudi. Lakini kabla ya hapo kuna taasisi hapa inatakiwa itengeneze, inatakiwa icheze hiyo tusemeje, tuseme play part, kifupi play part. Kinachotakiwa international standard, mafundi, contractor au yoyote yule ambaye atahusika kuweza kufanya installation, basi lazima awe registered na chombo maalum ambacho kinamtambua. Kwa mfano hapa kwetu regulator ambaye ni ZURA, ila sifikiri kama bado washafikia stage hiyo, lakini inatakiwa kama ni fundi, kama ni engineer, kama ni contractor, vikampuni vyote ambavyo vitakuwa vinajihusisha na mambo hayo ya kufanya installation katika majumba, makampuni au katika sehemu tofauti, basi lazima watambuliwe katika qualification ili ku maintain hiyo standard ambayo inatakiwa, kwa sababu ukisikia standard zimetajwa duniani katika perspective ya engineering, basi zinazingatia safety, yani usalama. Usalama kwa maana ya kwamba usalama wa equipment pamoja na personnel. Sasa tukirudi katika umeme, umeme wenyewe ni hatari. Kwa hiyo lazima hiyo standard inazingatia kuondosha hizo athari au kupunguza. Kiufupi uweze ukaondosha moja kwa moja, ni kupunguza tu. Kwa hiyo sasa nikirudi katika swala la msingi kwamba huu moto unatoka mbali sana. Kwa hiyo kutokuzingatiwa kwa standard za wiring, kama fundi alikuwa siye, umempata tu sio fundi ambaye kakamilika, ambaye anafahamu taaluma yake, basi moja kati ya chanzo inaweza kuwa hicho. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano tu dogo. Unapofanya installation labda ya kuka, basi kuna waya ambao unatakiwa utumie size. Size ya waya imeelezwa kwamba kwa cooking appliance maana yake ni size hii. Ina fundi kama hafahamu kitu hicho anaweza akakuwekea yote, na hapo hatari ambazo zinaweza kutokea. Kwa wakati wa mara mwanzo pengine unaweza uka test equipment yako ikaenda vizuri, lakini kwa kadri muda unavyoenda kuna mambo yanaharibika katikati pale, kwa hiyo moto unaweza ukatokea. Sasa hapo nimeweza kwa ufupi tu katika perspective ya kifundi, lakini kuna hali nzima ya vitu ambavyo tunaletewa katika nchi yetu. Sisi tunaweza tukajitahidi kuweza kufuata standardi zote za kimataifa, lakini kuna accessories ambazo zinaletwa za umeme Inawezekana kama mfano switch na vitu vingine vyote ambavyo vinatumika katika kufanya installation. Hivi navyo vinatakiwa vina regulation maalum. Kwa mfano katika taasisi ambayo ina regulate hivi vitu hivyo, kwetu sisi itakuwa ni Zanzibar Bureau of Standard. Vitu vya umeme kabla havijatumika au havijaingia soko la Zanzibar, basi lazima wao wavihakiki kwamba hivi vimemeet standard na viingie kwenye standard, viingie katika soko. Samahani.
Sawa, meneja mkuu wa ZECO, kama unanisikia basi bila shaka naamini ya kwamba kwa nukta hiyo ambayo umeelezea vizuri kabisa na kwa kiasi gani sasa mtazamaji wetu na msikilizaji ataweza kupata hiyo elimu na kufahamu ni vitu gani ambavyo anapaswa kuweza kuvitumia kuhakikisha kwamba na yeye pia anakuwa ni sehemu ya kuepukana basi na majanga haya ukiwemo moto. Meneja, sisi tukushukuru sana kwa wakati huu mzuri ambao umetoa utaalamu huo na tukutakie kazi njema. Asante sana.
Asante, nashukuru mtangazaji.
Sawa, bila shaka ni meneja huyo kutoka ZECO, ndugu yetu Mshenga Haidari Mshenga tumemsikiliza. Labda tuko mwishoni mwa kipindi chetu, kwa kumalizia, labda sasa ndugu Chapa, na wewe labda una wito gani sasa kwa jamii na una neno gani la kuambia wananchi kwa ujumla?
Kwa jumla tufuate tu zile taratibu za kiusalama wakati wa matumizi ya vifaa hivi, kwa sababu kama kuna wakati wasema kwamba kama ilivyotangulia kutaja pale, ukimaliza kufanya shughuli zako basi jaribu kuzima zile switch ambazo ulikuwa unajaribu kutumia, lakini vile vile tuweze kuchukua tahadhari wakati wa utumiaji wa vifaa, wakati mwingine kuwa chabachaba mikono vile, kwa sababu nazo vile vile inaweza kupelekea athari hizo za kiumeme.
Vifaa.
Lakini mbali na hizo, niseme kwamba wakati ambapo anapotokea tukio lolote, basi jamii wasisite kutoa taarifa kupitia kituo chetu cha huduma kwa wateja kwa kutumia nambari ile ya Zantel ya pili 87 78 79, Zantel ya pili 87 78 79, kwamba waweze kutoa taarifa ili kwamba na sisi shirika la umeme tuweze kuchukua hatua za kiusalama zaidi.
Namba gani?
Na vyote kwa yote, nipende kutoa wito tu kwamba jamii ifuatilie vipindi vile ambavyo tunavyokuwa tunavionesha kupitia ZBC TV kila siku za Jumatatu muda saa 3:15 usiku, ili kuweza kupata taaluma nyingi, kwa sababu mambo mengi tunakuwa tunajaribu kuyafafanua. Lakini vile vile watumie mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, ambapo huko taarifa nyingi na elimu hizi tunakuwa tunaziweka kupitia maeneo hayo.
Sawa, nikushukuru sana ndugu Haji Juma Chapa, afisa mawasiliano kutoka ZECO, lakini pia nikushukuru sana ndugu yangu Ibrahim Ali Hassan, msaidizi mrakibu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji. Asanteni sana.
Asante.
Mtazamaji, kwa niaba basi ya washiriki wenzangu wote tuliofanikisha kipindi hiki na kwa niaba pia ya mkalimani wa lugha alama ni Hamid Omar, mimi naitwa Hamis Mohamed, msimamizi alikuwa ni Fatuma Hassan. Asante sana, nikutakia